Hi, naitwa Frederick Njogu, nimetoka hapa Kiambu. I'm 30 years old. Looking for, niko hapa Perfect Match kutafuta mpenzi na I'm a DJ by profession na I hope nitapata mpenzi mwenye tutaishi, tunaweza anzisha life na yeye.
Hi, I'm Purity Biaki from Syokimau. Today I'm on a perfect match. I've come to look for my perfect match, and my perfect match should be light in complexion, God-fearing, of course, cute and hardworking.
Hi, my name is Naomi Kerubo. Many people call me Nashkeri. I'm from the famous Ongata Rongai. I'm a model, actress, poet, and script writer. Today I'm in Perfect Match to look for my perfect guy. The kind of guy I want is a humble kind of person, handsome, of course, tall, taller than me, and God-fearing. And I hope today I get lucky.
Hello, my name is Gidnora Maria. People call me Maya. I come from Bull. I'm a video vixen and a makeup artist. I'm here in Perfect Match today to look for someone who is supportive, loving, and person who will respect me, of course. And hopefully today I'll get that kind of a man.
Hi, my name is Cynthia Johnson. I am a student, I am a content creator, and I am also an actor. So I am here to look for a guy. The type of guy that I want is someone who's God-fearing, supportive, has emotional intelligence, sense of humor. About physique, I maybe someone taller than me. Skin color, I really don't mind. And I really hope that I am going to get that type of guy today.
Hi, poa sana.
Sasa mi naitwa Mwas.
Mimi naitwa Purity.
Purity. Purity kutoka wapi?
Syokimau.
Syokimau.
Mbona unashtuka?
Okay. Ni venye sijui mtu anatoka Syokimau sahi.
Oh, same here.
Nice to meet you, Purity. Mi naishi hapa Kiambu. Na what do you do?
Okay. Content creator, by the way. Professional, I'm a teacher. Yeah.
Okay. Nice. Unafanya vitu za kuigiza? Wewe ni actor? Oh, okay. Hata mimi ni am a DJ. Na mostly mi hufanya I'm a graphic designer. Okay, by professional mi ni mtu wa tu media, tuseme media, but mostly I major in graphic design na video editing.
Ah, hiyo ni poa.
Yes. Sasa mimi ni nimekuita hapa juu nataka mrembo.
Nataka mrembo. Aya, okay. Mrembo mwenye unataka ni mrembo mwenye anakaa aje? Your qualities ya dem mwenye unataka.
Okay. First things first, ukijipata hapa najua umequalify.
Aha.
Yeah, I like your height. I like the way you look. Napenda, by the way, I like whatever is happening kwa meno yako. Ni unique sana. I like it.
Asante kwa hizo nini zote, compliments zote. Okay, nimeshukuru.
Yeah.
Yeah. But
Nikuulize. Tuko hapa kujuana, si ndio? Maybe, maybe not. Utanitaka, utanikataa, which is okay. Me, I'm an open book. What are you looking for kwa mwanaume? Basically.
Okay, to be honest, mi napenda machali light skin.
Okay.
Unfortunately, we si light skin.
Okay.
Okay, just love your dread by the way, zinakaa poa.
Asante.
Height yako msee, it's a no.
Okay, I'm short, eh?
Yeah, I'm very tall and you're very short, so
So, okay, basically nishaanguka. Unatafuta mzungu?
Yeah, actually.
Eh.
Yeah, actually.
Okay.
Yeah.
Okay. Are you racist? Okay, nikuulize, what can I do?
Uh-huh.
What can I do to maybe to make you change your thoughts?
Hakuna juu huwezi jibleach. Unaweza jibleach?
Asiwezi.
Eh? Can you bleach?
I cannot.
Bleach for me now. Bleach for me.
Okay, first things first.
Yeah.
Karibu. We have a little bit of potatoes na kuna burger hapa.
Thank you.
Enjoy, feel free.
Unajua sisi tumekuja kutafuta, si it's all about it. Tunaweza kula baadaye. Sasa nataka kujua uta bleach. Uta bleach.
I like my color. I am mimi Mi napendaga kukua,
So huwezi. So we are wasting time hapa.
Inasemaga. No. Okay, first thing first.
Uh-huh.
Mi naweza kuconvince. Okay, it's not about the looks. Are you looking for looks?
Automatic na watu hiyo watakaa aje?
Oh, unaangalia future.
Oka hivyo, yeah, naangalia future.
Okay.
Ah.
So nikuulize, apart from looks, looks kando.
Niulize.
Tuseme kando. Okay, siwezi kuwa mtaller. I cannot help, you know? I don't believe I'm a DJ, yes.
Kwanza umeniambia wewe ni DJ. Mi siwezi date DJ.
Okay. Sika sawa. Huwezi date DJ because DJ pesa yao inakaaje?
Siwezi date. Si story ya pesa.
Ni kwa nini?
Kwa sababu siwezi imagine niko kwa hao, wewe uko klabu ama place yenye uko na siko na wewe.
Okay, what is the logic behind? Yeah.
So automatic that's a no go zone for me.
Okay, you work, una shootingi, una workingi shule.
I'm a teacher, yeah.
Hiyo time uko shule, where am I? Maybe nimelala juu. Okay, mostly DJs we work at night ama we have tunaendaga events, you know?
Usiku, na hiyo usiku unafaa kuwa na mimi. Events za mchana ziko sawa, lakini imagine ile situation yenye umeniacha usiku kwa nyumba, ile time yenye mimi nakuhitaji, wewe uko club. Na niko na mtoi hapo, huyo mtoi hata hajui babake anakaa aje.
Nikuulize, ukiwa job, naweza kuja nikukalisha hapa job, tufunze na you know, by the way, true story, true story.
Kama ni possible ni sawa. Mimi ushaanza kunibore, imagine.
Ati?
Ushaanza kunibore.
Okay, why?
Hmm?
Why?
Kwa sababu hautaki kuangalia venye nakwambia, we ni DJ, utakuwa unafanya job usiku.
Yeah.
Mi ni young girl, young woman mwenye na need attention.
Yeah.
Hmm?
So meaning a DJ cannot give you enough attention that you need.
Mm-hmm.
Because basically, tutakaa na wewe kwa nyumba the whole day. Nitatoka jioni,
What about the whole night?
the whole night I'm just going to work. It's just ni job kama ile ingine tu.
Imagine we mchana mi niko job, wewe usiku uko job.
Unataka nitoke job?
Hiyo ni marriage aina gani?
Unataka niache wera nikuje tu nini? Hmm? Nikuje tubangaize kijani.
Who is your ideal type of a woman?
Nani atalipa? I'm looking for a keeper me, by the way. Mi nataka msee
Mm-hmm.
atafanya nisifikiriage vitu mingi. Mimi ni concentrate of making money, ni concentrate of family.
Okay.
Unaelewa?
I'm a keeper, lakini sasa kuna hatuendani in so many ways.
So you can't be kept by a DJ.
Hmm? DJ no. Mi nataka time yote.
Let me ask you something.
Uh-huh.
Wewe ni tribe gani?
I'm a Kisii.
Wa Kisii.
Yeah.
I know a little bit of Kisii.
Mm-hmm.
Tonyarire. Sijui ni kusema nini.
Hiyo haiwezi change mind.
So now listen.
By the way, unakaa poa maybe kwa dem mwingine mwenye maybe unaweza enda ujaribu bahati yako kama bado uko na hiyo kufikiria, but as for me,
Eh? I'm not doing it for you.
napenda look iko sawa, but height, color, DJ, it's a no.
Okay. Which is okay. But I believe in something.
Which is
I believe in destiny, and I believe that I go hard on things. Mi niko idhaa yako mimi.
okay. Pia mi na believe in destiny. Tuseme tu destiny yetu tulipatana, tunaweza kuwa mabeshte.
Yeah.
Maybe ni kama uki-DJ nione venye kunaendanga hivyo.
Can I? Yeah. Yeah, by the way, I do major gigs actually.
Supporter mkubwa.
I do. I'm good at what I do actually.
I would love to see that on action.
You need to know. Nikuulize,
Niulize.
are you single kwanza?
Yes, I'm single. Nilikuwa nafanya nini hapa? On a date with you.
Okay, sawa. Why are you single?
Because sijapata my perfect man, ideal of man.
Okay. So, the only thing you're looking for ni mtu mrefu, albino.
Si albino, point of correction. Eh? Nataka tall, eh? Light skin, akuwe cute, hardworking.
Alafu akuwe drug addict. Is that really what you're looking for?
Sijasema hivyo. Unajua kila mtu ako na taste yake.
Yeah.
Venye umesema unapenda height yangu, unfortunately mimi siwezi penda height yako, sipendi height yako.
Which is okay.
Yeah.
So is that all you're looking for?
Yeah, hardworking, light skin.
Haya, nikuulize as a teacher,
Ni kama you are talking up down on me about being a DJ. What is wrong with being a DJ?
There's nothing being wrong kwa DJ. Sijasema there's anything wrong being a DJ. My problem is that time zetu haziendani. Ile time yenye mi nakuneed, wewe uko job. Ile time yenye labda wewe utakuwa ukinineed, mi niko job. Of which si yeah.
So time is key. Time ndio inapotea. Haya, I want you to tell me something. For the ideal man, unataka mrefu brown, si ndio? Does he have to be making amount of money? Some amount of money?
Lazima akuwe stable, yes, of course.
How do you define stable? Stability, financial stability ni kusema.
Stable as in like okay, anaweza lipa hao, eh? Anaweza to feed, eh? Watoi wanaweza kuwa well take care of. By the way, why are you single? Why are you single? You yourself, why are you single?
Tuseme life is hard.
What happened?
Tulia, okay, my girlfriend got deported. Na hakuna relationship imework so far. Do you understand?
I understand.
So I'm single because pia mimi sijapata. Naelewa, but I'm not.
Ushaikuwa kwa relationship before?
Yes, I've been in a relationship.
What happened?
She got deported, I just told you. Alideportiwa, which is okay with me. Kudeportiwa is a very serious thing, especially kama mtu si Kenyan. Do you understand? Nikuulize, from your hometown, do you have a boyfriend from home?
Niulize.
Ule ukienda Ocha, na Ocha ni Kisii.
No. No, I don't. Yeah.
Hakuna ule unapigaga.
No.
Kwa like niko area, uko wapi?
No. No.
Really?
Yeah.
Why is that?
Kwa sababu labda sijaona taste yangu huko. Inaweza kuwa ni home but sijaona taste yangu.
There is no. Okay.
Yeah.
That is nice to know. So nikuulize, apart from being venye ati mi ni mfupi ama venye mi am dark, by the way, I like my complexion.
It's good. And that's why nimekuambia kuna dem mwenye ata appreciate all that.
I like it.
But for me,
So because I'm just a DJ and a short, dark DJ, so it's not working for you.
it's not working for me.
Jesus Christ, what do we do?
Yeah.
Sasa tutaomba Mungu atusaidie.
Tukue tu mabeshte, ujaribu luck kwa mademu wengine.
Ehe. What advice can you give me maybe the next time maybe napatana na mtu, what can you advise me?
Be you, just be you. Na vile tu umekuja ukakuwa straight ukaniambia wewe ni DJ hivyo, be you. Ule mwenye atakupenda atakupenda tu venye uko. Eh.
But that is not you.
It's not me. Yeah, it's not me.
Okay. Nikuulize, ushaiambiwa you're not cute enough for somebody?
I haven't said you're not cute.
I mean, your shortcomings, I mean, ushaiambiwa hivyo?
You got my point wrong. I haven't said you're not cute.
I'm not saying I'm kidding.
You're just dark. I don't like dark people.
Sawa, it was nice meeting you, pretty.
Me too.
Mazee, nimeenjoy time.
Hope you find your match.
Nimeenjoy time.
Yeah.
Hata hujaonja hata kajua. It's very sweet.
Thank you. Thank you.
Na asante sana for your time.
You too.
I really appreciate. Na I hope utafind mwenye
Same to you.
mtoa the blight.
Sawa sawa.
Hata kama ni albino ni sawa, si ndio?
Ni sawa.
Enjoy it. Sasa mi naitwa Njogu ama Mwangi.
Poa. Mi naitwa Nash ama Keri.
Nash. Oh, Nash kutoka wapi?
Ronga.
Rongai. I like the place. Nishaikuwa huko.
Ever been there?
Yeah, I've been there before. Sasa karibu sana.
Santi?
Hapa ndio loko yangu. You can have something to drink, something to eat. Feel at home.
Yeah, I appreciate that. Thank you.
Feel at home. Sasa nikuulize.
Yes.
Nimekuja hapa kutafuta dem.
Hata mimi nimekuja kutafuta chali.
Ah, sawa. Okay, tuanze. Ladies first, eh? Unatafuta chali aina gani?
Honestly, nataka mtu anani respect. So that's like basically what I'm looking for.
Yeah.
And of course, someone who is loving, someone who can treat me right, and someone who is not afraid of being emotional.
Yeah. Okay.
Yeah.
So, okay, so nataka tulipe bill tuende home. Eh? Juu ni mimi I'm that package by the way.
How sure am I?
Because you know, okay, by taking care of you, what do you mean? Mtu anakutekea care ni mtu aina gani?
Someone who is not like, si stingy, mtu mwenye like siti mifuko zimetoboka, kitu kama hiyo.
Yeah.
So
Okay, mtu ako na Kenya shilling.
even dollars, I won't mind.
Okay, yeah.
Yes. And taking care of me doesn't really mean taking care of me. Just means someone who is concerned, checks up on me sometimes.
Yeah.
Yeah, things like that.
Can I ask you something?
Yes.
For instance, what do you do for a living?
I'm a model. I do commercial modeling.
Yeah.
I also do runways sometimes.
Times.
I'm an actress. Yeah, hii Kenyan industry. Tunaisukuma.
Yeah.
Yeah, I also own a business. Yeah, so there's a lot to do. Basically, the basic term to define me ni kusema I'm a hustler.
Yeah. Then hustler.
Yes.
I like that. I like that.
Yeah.
So personally, I'm a DJ. I play music for money.
Oh, wow.
Yeah, imagine.
DJ. So you spin. Do you spin ladies too?
No, if I did, singekuwa hapa sahi. Because I mean, at this age, hiyo unajua hiyo ni career yenye inaambiwa ni akina Kevo. You know what I mean, like akina Kevo, you understand?
Yes, I understand. The Brayos.
They're the Brios, eh?
Yeah.
But really, I'm there for the money.
Okay, what kind of music do you like most?
I do urban.
Urban.
Yeah, I'm an urban DJ, but haimaanishi siwezi cheza reggae. Na kamweredho nitaenda nitaserereka na nini kilugha. Ah, nitaserereka mbaya.
Okay, where do you normally play your music?
I play okay, mostly clubs and I'm a people's guy. I'm invited in the maybe weddings, maybe gigs at home, events. But mostly I major in clubbing. So muziki yangu ni ya kutoka usiku mpaka overnight.
So I heard nyinyi ma DJ wa club mnakuanga mafisi. Like the reason why most of you guys don't have girlfriend is because you have many girls girls around.
Okay.
Is that true?
Can I tell you in a parable? Let me answer you.
Yes.
Nikwambie,
Mm-hmm.
basically, Wasomali wote ni Waislamu. Juu ni Msomali, you understand, you know?
No. So you're one of you, okay, you're one of the few good ones.
Yeah, there is that stereotype. I'm not good. I'm not, as you say me, I'm good, I'm sijitetei.
So you're bad. Oh, you're not good, so you're bad.
Okay, check. Now let me explain.
Okay.
Everybody is his or her own person. Sometimes you decide what kind of a DJ are you trying to be? What kind of a model are you? Because we've heard things about models. No, I'm not here to judge you.
Yeah.
I'm here to have a conversation.
Yeah.
You see? So now, nikuulize, you're very beautiful.
Thank you.
And you have your own thing going, isn't it?
Yeah.
Why are you single?
I'm single by choice.
Yani hakuna mtu amekubamba hii Kanairo.
Si ati hakuna mtu amenibamba, but kuna ile time you just don't want distractions. So I've been kinda in that duration. But sahi I feel like nataka mtu.
Hutaki kupangwa.
Ah, mi sipangwingwi mtu. I tell you. Anyway, so I've been in that duration where I'm more focused on other things than relationships.
Yeah.
I guess it kind of got lonely and here I am.
Ndio maana uko hapa na the only true smooth operator. Guy. Sasa
Why? Okay, what does that supposed to mean?
okay. Mi naitwa DJ Wabit, the only true smooth operator.
Oh, wow.
That's my slogan. Yeah, imagine. And I am.
That's a nice one.
So sasa nikuulize.
Yeah.
So why would you date me?
That will depend.
Okay, what would you want to change in me?
I really don't want to change someone for me. No. I want to love someone the way they are. So if I choose to love you, I'm going to love you for you, not because I want you to be the kind of a person I want to date.
Okay.
Yes.
Have you been heartbroken before?
Yeah, unfortunately.
How did that go? Ni nini iliendelea?
Oh, must we really talk about that?
No, you don't have to go into details.
Okay.
Ni wewe ulicheat.
I don't cheat.
Okay, were you cheated on?
No.
What happened? Ama mlichoka tu, mlifika mkaona hii story haiendelei vizuri.
You know, some things happen, not necessarily to cheat, but things happen that, like, that's why I started my conversation nikikwambia, I need someone who is respectful.
Yeah. Yeah.
So I guess this other guy wasn't that, yes.
Hakuwa na heshima. I understand.
Yeah.
Me, I like how we have a shot in each other. And yeah, but I just want to know you a little bit better.
Do we?
Well, do you party?
No, unless after show something.
Can I ask you a question? Can you date somebody who does loads of bashes?
Okay, if you're going there for work, I mean, you're just there to find money. At the end of the day, I'm going to want you to spend on me. So why will I stop you from working?
I like that. I really do. So acha tumeongea mingi, acha nikuulize. Where is your hometown? Umezaliwa wapi?
Nairobi.
Yeah, wewe ni Kabontao.
Ukisema hivi inakaa vibaya. Okay, I was born in Nairobi. Kenyatta Hospital.
So hauna gaocha. And ndio okay, hosi kila mtu alienda hosi.
No, hapo ndo nilizaliwa.
Acha nikwambie true story. Unajua venye hata mimi nilizaliwa sikubonga na mtu for 2 years. Nilikuwa nimejaa ngori.
2 years.
2 years sikuongea na mtu.
Mi ni 1 year and a half. Nilikuwa nishaanza kubonga. Imagine.
Unajuaje? Na huko hapo.
Si ninaambiwa. I have a mom.
Oh. So hauna sasa tuseme kila mtu Nairobi iende.
I do have ushago.
Ushago ni wapi?
Nakaa natoka wapi?
Ukambani.
No way. Mse nikiambia mtu kwenye natoka inasemekananga na ban. So
Ah, what do you mean? Mi napenda kusema nimezaliwa Kiambu.
situruke tu hiyo story. Ah, okay. Mimi ni sister ya Embarambamba.
Ule wa matope.
You see, you almost laughed.
No, I like him.
You see?
Yeah, and he's funny.
Yes, everybody does.
He's funny and he's famous.
No, it's not.
He's very funny.
Okay, the guy is funny, but me being from there doesn't is not funny, right?
Wanasemaga until mwenda wazimu atoke kwenu ndio it's not funny. But I like his work, anafanya, anaongea injili. Si ndio?
Okay, now you know where I come from.
And I like that. So, nini naweza fanya tusidate?
If I get to know you, me, I always believe in giving people time. Say unaweza pretend ujifanye, oh, you're not the likes of Brayo, but if you give someone time, hata si time mob, unajua tu.
Yeah. Yeah.
You'll just find out.
But so far so good.
Kinda.
So far so good.
I kinda have some checks and some no's. I'm yet to wait.
Nobody. But you see, nobody's perfect.
I know, but this is perfect match. So aren't we supposed to be perfect to each other?
Yeah, we will get there eventually, as you said, we tupimane kwanza.
Yeah.
But I like your dress. Napenda nywele yako, napenda how you look.
Am I supposed to blush?
No.
Thanks, Lakini.
You see, they say, you see, kama you can take care of yourself, you can also maybe take care of me.
I really appreciate that. I do.
Hapa na pale.
Taking care of a man is a lot of work.
Are you a keeper? No, it's not. Actually, being a man, acha nikupee siri.
Yeah. Especially, no, especially, yeah.
Kukuwa mwanaume means a few things. Amka asubuhi, fikiria kenye unataka. Alafu ende wera. Peke yake, make money. Lakini sasa shida ni kuna kuwa na syndrome ya wanaume. Kitu kama nikitoa nguo sijuangi kwenye ze huenda.
Mi nazipataka tu kwa drawer ni safi. I don't know what. Nimetoka job, kuna food, moto. You see? I don't know how it happens.
So basically, wewe unatafuta mboch.
Sitafuti mbocho, nataka somebody to take care of me.
Okay, the way you're defining that sounds like. But let me ask you a question.
Go ahead.
Do you say sorry sometimes when you're wrong?
If I'm wrong, I take my time. Some, you know, things just disappear.
No, it's a yes or no.
Tukikosana,
No, it's a yes or no. If okay, tulikosana and you went down and you sat down uko na yenyewe, I did wrong. Do you say sorry? Like tell your girlfriend or your wife, babe, I did this, I'm sorry.
I'm sorry.
Do you? You don't.
I wait for it to cool down and it goes away. It finds its way.
So you're going to just act up like nothing happened.
You know, sometimes we maybe tukikosana, we had our own reasons. Maybe kwa
Exactly. Yeah, that's why I said after that kukosana, you went down, ile taking your time alone, you realized you were the one who were wrong.
Yeah. Yeah.
Do you say sorry?
Tuseme 30% of the times.
No, you don't. No, that's a no.
Yeah, it's mostly.
It's either no or yes. Okay. Do you show emotions? Like if you're really in love with someone, do you let them see like, yeah, I really love you?
Yeah, I'm more machine than one. I'm that person that is not afraid of.
I don't understand you.
Okay, I most certainly do not cry.
You do not show.
Do you want me to be all lovey-dovey, carry your bags? I will not do that.
Of course, who doesn't? Okay, hakuna mwanamke haezi taka, like it doesn't have to be every day, but at least kuna ile siku unaamka like you're like feeling like lovey lovey.
Yeah.
So you just show your girl unampenda. So you're not that kind of, you're not a romantic type.
I'm not the romantic type. Yeah.
And I'm here to find a romantic guy. And then you're telling me you're not romantic.
Usiniambie. Jesus Christ.
Oh.
I was just being honest, Mose.
Yeah, I understand and I appreciate.
So, is it a yes or a no to me?
Hmm?
Is it a yes or a no? Is it a maybe?
I don't know. Before it was like, yes, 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 but then some no's.
Oh, you am not all lovey-dovey and hi.
Anyway, it's a maybe. So that's something you can, I don't know, no, you get to know someone more and see if those maybes and question marks will go away.
It's a maybe. Huh? I can work on some things. Yeah. I like that. I like that. Enjoy your drink. Sasa mi naitwa Mwasa Manjogu, lakini Mwasi ni Mwangi, si Mwanzia.
Poa sana. Aha.
Wewe unaitwa
Okay. Naitwa Maya.
Maya.
Mhm.
Ah, nice to meet you.
Pleasure.
Maya, karibu sana.
Asante.
Ndio sasa you can enjoy your meal and feel at home.
Aha. Okay, thank you.
Nataka kukujua more, Maya.
What exactly?
Maya ni nani? Who is Maya?
Mimi nini yenye unataka kujua sana? Sema yani unataka kujua.
Okay, umezaliwa wapi?
Ha?
Wewe umezaliwa wapi? Kwanza tuanze hapo.
Natoka Taita.
Unajua kuongea Kitaita? Unajua kusema kaf kamana?
Kwa Bukamana. Mm.
Eh, niko na best yangu Mtaita. So najua nasikiaga kidogo lakini si sana.
Aha. Na wazaliwa wapi?
Mi nimezaliwa hapa Kiambu.
Mm.
Nimelelewa hapa Thika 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 tukitoroka.
So Mkikuyu.
So hiyo ni Mkikuyu manze.
Mastinji hivi.
Nah.
Nasikia.
Ah, lakini nikuulize Maya, why are you here?
Yeah. See, because I'm looking for someone.
Looking for somebody.
Yeah, natafuta mtu.
You're very cute, by the way. So I'm wondering why on earth is somebody as beautiful as you are, why are you single?
Mm. Mhm. Yeah, sijui hata mimi najiuliza hilo swali pia. Why am I single?
Unashangaa kila mtu anafikiria uko na mtu.
Yeah, sasa kitu kaa hiyo sasa.
Ha! Okay, so what do you do for a living, Maya?
I have a salon. Yeah. I mean video vixen pia. So, yeah.
So do you know how to make hair?
Yeah, I do.
Unajua kulock dread?
Kuja nikufanyie.
True story?
Mm.
Ah, yeah. Ah, nice, nice.
Kabisa. Yeah.
So what are you looking for in a man?
Amani. Mtu hardworking. But what do you do for a living?
I'm a DJ.
Mm-hmm.
I play music for a living.
Eh, DJ.
And I'm a pretty good one.
Yeah.
By the way, I don't kuchezea muziki utashangaa.
Ah, okay. Mm.
Kila mahali wacheza mziki vizuri.
Yeah. See what you did there.
Mbona wacheka?
But again, I am a graphic designer.
Yeah.
Yeah, na I'm a video editor too.
Okay.
Na I'm a hivyo tu, twende tuseme hivyo ndio So what kind of man are you looking for?
Sawa, so mtu hardworking, mtu atani respect, mtu ako open minded. Yeah, vitu kaa hizo. Mtu anaweza ni support. Na wewe watafuta nini?
Nataka, there's this burning question niko nayo kwa kichwa sahi.
Ah, niulize.
What amount of money will they be working with?
Sorry, sorry.
Unataka msee ana make do?
And how much?
Yeah, kama for instance maybe a monthly basis, because you want to be taken care of. You need rent paid, you need food.
Yeah. Peleke vacation nini na
What kind of at least okay, mi mzuri juu mimi chakula taenda na wewe job. Huko nikuharibia huko.
hebu kwenda. Yeah. Okay.
Yeah.
Pesa yako siwezi taka kujua walipwa ngapi, wapata ngapi, kenye nataka kufanyiwa, kenye nataka unanifanyia, unaona?
Ndio nasemaje?
Kikwambia hivi unafanya. Sasa wewe ndo unajua kenye kama utawezana ama uwezani. Hapo tu sasa.
Sawa. Nikuulize.
Mahitaji yangu sasa.
Nikuulize, for instance, nataka kujua a little bit of budget. Kuna mtu ulipa hii Nairobi rent ya 2,000 na kuna mtu ulipa rent ya so moja.
So,
I mean 100,000 maybe. Hii Nairobi tu.
yeah, I know.
So what is you,
Right? Let's say yangu nalipa 10K.
yeah.
Kukula bado kuna budget nini. Kuna venye nitajifanyia lakini kuna zenye kama mwanao unafaa usimame mwenyewe. Unifanyie.
Okay, that is very interesting.
Yeah. So let's say like 30K ya kunifanyia ama 40 hapo.
Do you own the salon?
Yeah. Ni yangu mwenyewe.
Okay, basically nikuulize, where do you reside? Hapa Kanairo unaishi side gani?
Hapa tu Boli.
Hiyo ni area hii karibu na ni hapa karibu.
Si mbali sana hivi.
Haya, na nikuuliza huko hakuna
Mbona wapumua? Mbona wapumua?
juu nachunga maneno zangu sana.
Hema, hema. Yeah.
Lazima unajua kwanza una Kiswahili yako mazee ni tamu sana, alafu wewe ni mtu wa hapa Kiambu. Sasa imagine.
Hebu kwenda.
So I'm trying to really manage my words. Eh? So nikuulize hapo ni Bull.
Boli, yeah.
Hakuna ajali huko? Anakaa kama mimi kama kamrasta hivi DJ pia.
Washindwa mbona? Wako, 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 wako. Nakwambia pia wengine washindwa mahitaji. Si eti kila mtu unayempata akupendwa amfuata tu. Kuna vitu lazima kaya anawezana tu hivyo. So wewe
So you cannot date a person who is not working.
sasa twasaidiana na nini vile? Twasaidiana na nini?
Kuna wale wasee husema kuna deal anangoja.
Huyo ni msichana. Ivane, yangu nataka kitu iko ready na flow tu, tunaenda tukiendaga hivyo, tunashuka.
Kuna deal inangojea. So we unataka ready made, lazima ukuwe career person. Do you, we unabagua kama sasa hivi venye mimi am a DJ, do you judge me? Would you like, naweza date watu lakini siwezi date DJ?
Yeah, no, I won't judge you. At least labda uni prove wrong, maybe unafanya hivi, lakini mimi I won't judge you. Na kama unanipea kenye nataka, nini kingine nataka?
So can I ask you a question? Okay, I've really been asking a lot of questions.
Please.
Wewe ni ule msee wa nifanyie favor.
Mimi. Mimi. Mi naenda si favor unanifanyia. Si wewe ni wangu, mbona niombe favor? Na mimi ukinihitaji uomba favor. Hapana.
Okay. Can you support Ndume financial? Tuseme, okay, you know in my world, mostly we do events.
Yeah, right.
Sasa kama saa hii events maybe zimepanda, maybe zimeshuka. Na ngoja deal ive. Unaweza nishikilia?
Kama wewe mi nikiwa hapo unanisaidia, ukiwa down nitakusaidia.
Walai.
For real.
You don't mind. So Unajua wanasemaga ati pesa yangu ni yetu, yako ni yako.
Inategemea pia, unajua kuna venye mtu unamsaidia. Sasa akiwa chini mbona nikatae sasa?
Make sure you enjoy your drink.
Thank you.
It's very nice. You're very rare, by the way.
Mm. Mm.
You're very rare. Si watu wengi, by the way, wako kama na roho yako.
Mm. Mm.
Because every time me mostly most of the occasions mtu kwa bashed anaambia, ah, ma DJ wanakuwaga maplayer huku nje. Ma DJ.
Kitambo kitambo nilishikwa na DJ.
Ulisha date a DJ? How was the experience?
Eh, si mbaya. Very cool. Very nice.
Okay, mbona mliachana?
Very Nilimwacha.
Okay, what was the problem?
Nilimchoka.
Okay, nini haswa?
Nilimchoka tu.
Unajua kama unapenda mtu hufai kumwacha.
Inategemea.
Lakini inafika mahali, not unless there's something you saw and really could not work for you.
Ilinibo. Alinibo tu. Sometimes mtu anakubore. Hujaiboeka na mtu? Eh, mi huboeka, nakaa nao naboeka.
Okay, yaani wale watu tunaweza anza kudate sahii kama uko na psych unasema, ah, leo mimi si girlfriend yako, leo niko leave.
Eh, leo niacha tu nijienjoy mwenyewe sasa hivyo sasa. Niliboeka.
What?
Mm.
Okay, what makes you think hautaboeka na mimi?
Sijasema nakutaka ama nini.
Ngai, ah, nishaji. Okay, sawa.
Okay.
Nikuulize, do I really whatever you're looking for in a man, mimi niko on a range of 1 to 10, 10 being the highest. Niko wapi, naangukia wapi?
1 to 10.
Yeah.
At least 5. Ni mbaya hivyo.
Walai.
Mm. Sasa nikusifu alafu nikuje nipate vitu zingine na ziko.
Ah, so far ni Kenya umeona this is what is on the table.
At least uko talkative kidogo, unaweza pigisha mtu story, toboeki.
Oh, mimi sasa ni kameme.
Eh.
Sijui kama it's a good vibe, but I don't mind. If you like that, naweza kutumiaga voice notes.
Yeah. Hebu kwenda.
No, now nikuulize
Aha. Aha.
the remaining five ndio nikuwe the perfect match for you.
Mm.
Ni nini nakosa?
Vitu ambazo nione umenifanyia ndo nakupea hizo 5 sasa.
Oh, sasa ni after.
Mm.
So far nimepita mtihani.
Si umepita as in,
I mean, so far so I'm in good books, right?
yeah, si mbaya hivyo.
Ah, nikuulize.
Mm.
Unafikiria nataka nini kwa msichana?
Sio ndo niambie.
First things first, eh? I'm looking for a keeper.
Okay, pa.
I'm very mimi sinanga kichwa mzuri, by the way. Mimi nitasahau kila kitu mpaka birthday yako sitakumbuka. Not unless unikumbushe.
Kwa hivyo uko na kichwa nzuri.
So you see, are you ready to handle a man that is very, mi nakuwa very careless in two things?
Mi hukasirika mtu akisahau vitu ziko important.
Okay, siwezi sahau kulipa rent, siwezi sahau maybe ku pay my bills. But vitu kama ati tulikuwa tumeongea next Wednesday tunaenda mahali, I will not be there to remember.
Kama kitu nataka kufanya mwenyewe, lazima utakumbuka. So unajua ile ya kulazimishwa ndo mbaya. Sasa nakulazimisha ama ni?
Hiyo ni mbaya. Lazimishi. Na nikisahau juu by the way, wacha nikwambie kitu nime notice. I've been dating before.
Yeah, I know, right?
Watu kuwa very sensitive ukisahau some of these things.
Yeah, inabo.
But I'll be there to forget. I swear to God, sitakuangusha, mimi nitasahau mbaya. So, are you willing to be understanding?
Inategemea, lakini hiyo mambo ya kukumbusha mtu hapana.
Huwezi niambia twice, more than twice.
Yeah, I can't.
So, is this, do you see this, maybe this working?
Sorry?
Me and you. Do you see it like working?
Okay. Sasa bado wewe mwenyewe ushaona kile kitu ambacho unataka kwa mwanamke,
Nataka tu mtu tu understanding and mtu ananipenda, maji.
hiyo tu ndo main point. Mm. Ah.
And So is it a yes or a no?
Okay. No.
To me?
No.
Unanikataa?
Sikukataa. Sikukataa. Ni venye sasa mambo ya kukumbushana mi bana.
Hiyo tu ndio story tu. So nikianza kuweka alarm kila saa itakuwa sawa.
Yeah, maybe kitu kaa hiyo.
I enjoyed your time. Asante kwa kukaa.
Actually.
And I appreciate your time. It was very nice meeting you.
Pleasure.
Hi.
Hi, poa sana.
Sasa mi naitwa Mwas ama Njogu.
Mi naitwa Cynthia.
Cynthia.
Ah, pleasure.
Nice to meet you. Cynthia ni wa kutoka wapi?
Natoka Ronga.
Ronga. Na kuzaliwa?
Meru.
Tani Meru. Uko Sonjo Morome. Sasa Cynthia, eh? Mi naitwa Wabit. Mi hufanya kazi kama DJ. What do you do for a living?
I am a content creator and I'm a student as well.
Oh, unasoma wapi?
Nasoma Multimedia University.
Oh, okay.
Yeah.
So uko karibu kukuwa ni uzanka sasa tena.
Ah, very soon.
Walai, yeah, the best.
Ah, soon.
All the best.
Thank you.
Sasa Cynthia, uko hapa perfect match. Unataka ku kindume, si ndio?
Eh, kabisa.
What are you looking for in a man?
I am looking for a God-fearing guy, a trustworthy guy, mtu mwenye ako na emotional intelligence, someone who can respect and support me, and yeah, some of the qualities.
Yeah. Okay, by umetaja spiritual something.
Yeah. God-fearing.
God fearing.
Yeah.
Does that has to mean mtu wa church, mtu wa keyboard?
No, I say that salvation is personal.
Yeah. Yeah.
Si lazima uende church ndio ukuwe mtu wa church, si ndio?
Okay.
So kuna a lot of people are going to church na there is that hypocrisy and kila kitu.
I know, yeah.
So
But God fearing, si lazima church.
no.
So mostly, us DJs, we work in bashes, we work in clubs.
Yeah.
Mostly that is where our realm is.
Yeah.
Are you down
Yeah.
with a club hopper?
Yeah, me I don't mind because we have life outside God fearing things and everything. We have a life outside kila kitu, si ndio?
Yeah.
Hata me I party, I go out. So it's normal. I don't mind.
Okay. When are you unamaliza shule lini hivi ukibahatisha bahatisha?
Yeah. Next year hivi, August, yeah.
Next time utakuwa
Yeah.
then nikuulize. Utamaliza shule. Najua multimedia nishaikuja.
Uh-huh.
Najua wandume za huko. Najua hata mpaka hiyo area ya huko kote. Mbona wewe uko single?
Na feel sijapata kitu nataka huko. So
Hawawezi.
si hivyo, si like hawawezi or anything.
Yeah.
Yes, of course kuna si ati nimeinteract na kila mtu shule nijue qualities zake and everything.
Yeah.
But for the few that I have met, hawaja meet expectations zangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Are you looking for ako mtu ako shule bado kama wewe ama what are you looking for?
Let's say love knows nini no bounds.
So you don't nini. First thing first, pole. Nimekuongea hapa na maswali.
No, it's okay.
Karibu, enjoy your meal.
Oh, yeah, thank you, thank you.
Na ni tamu sana kwanza hiyo juice.
Mm-hmm.
Ah, heaven.
Poa poa.
So nikuulize,
Mm-hmm.
through what you're looking for. Unajua pia mimi nataka msee. Hata mimi ndio maana niko hapa. We kuja hard is hard.
Yeah, very hard.
Huko kupatikana na watu ndio maana tumekuja hapa ndio tupatane. Sasa nataka dem. Yeah. Na nataka dem naweza mtrustia. Anaweza ni trust, naweza mtrust. It's very tricky ku work in the industry ya kucheza muziki because huko kwa club kumejaa every Tom, Dick and Harry.
Yeah.
Hujui wenye unapata huko. My experience is every night ni tricky, unaelewa? So unani trust nacheza muziki huko, Unaniamini. Unajua kila mtu akichant jina yako, hey, Wabit, Wabit. Uko like you are safe with me. Unanitrust design, hautasikia vibaya. Are you that kind of person?
Yeah, that depends na wewe. Like, what are you doing inside kwa your club? Your characters, uko worth kutrustiwa ama unataka tu kutrustiwa? Juu hata trust you want the trust. So obviously you can't tell me ati I want you to trust me, alafu behaviors zako kwa hiyo club na kitu unaitisha haziwezi rhyme. So that depends na wewe.
So is it ni vibaya, for instance, hebu kwanza ni remind me, Cynthia, umelelewa wapi?
Meru.
Meru side gani? Kirua ni wapi? Wapi? For instance, hebu niambie Meru wapi? Tigania, wewe ni Mtigania?
Zi, wewe wacha.
A true story, there is somewhere I'm headed with this.
Around Tharaka Nithi County.
Karibu na Wakamba, si ndio?
Eh?
Karibu, unajua Wakamba pia kuna Wakamba Nithi.
Zi,
Nithi, place inaitwa Nithi.
Waembu, si Wakamba.
Oh, ni hapa karibu. Unajua kuna ile side ingine.
Eh, eh.
Sawa. Rumors zinasemaga Wameru ni vichwa ngumu. Wewe ni kichwa ngumu?
Sa, yeah. So ukianza kudeal na rumors, unajua saa mi si kichwa ngumu. So, na kwanza unajua lazima unajua I can't tell. You have to know me first, ndio ujue kama mi ni kichwa ngumu ama mi si kichwa ngumu.
Yeah, true.
But maybe nitakwambia, ah, mi si kichwa ngumu. But maybe vile nitareact ukisema kitu fulani, utafeel huyu dem ni kichwa ngumu. Eh.
I like, wewe ni mjanja wewe. So, I was just saying, point yangu basically ilikuwa, unajua venye wanasemaga Wakikuyu na pesa ni straight, ni stress.
Na
Wanasemaga Wameru ni vichwa ngumu, but they are rude. Wanasemaga DJs they are cheaters. Wanasemaga hivyo. Unaelewa? So, ile vibe unachukua kutoka kwangu saa hii, niangalie tu hivyo. Hebu ni analyze, mimi ni msee aina gani, unaonaje?
hata before nikwambie vile naona, we unatafuta kabila ama unatafuta dem?
Natafuta dem. Tribe is an added advantage.
Okay.
Unaelewa?
Uh-huh.
Because truth be told, Kenyans, we are very different. You know, sometimes it makes a little bit sense where you come from. Unaelewa? I'm not trying to be any tribal or anything. Nataka, si ati niko hapa juu ya race. Ni kama mimi najitetea design for, as I was saying, ukiwa a DJ you really misjudged. Mimi wewe ni DJ na umeokoka, lakini kila DJ ni mbaya. Unaelewa? So that was not the case. Ndio maana nimekuuliza, so ndio maana nikuulize kama naweza kujudge hivyo, unaweza sikia aje, unaelewa? Do you see me and you? Maybe. Do we see like we can have maybe a chance?
Maybe. Yeah, it's a maybe.
So maybe.
It's a maybe. Do I don't know.
The rest ni kwanza tukae tujuane then.
Yeah.
But so far so good, right?
Yeah, so far so good.
I like that. I like that. Na mbona ukunywe? Na mbona ukunywe?
Ah, no, I'm okay. It's okay. I nataka sana kuconcentrate on the talking and everything. Eating will come later. Si food ni yangu.
You can always hata nini. But you see, yeah? By the way, you're very welcoming. I like that.
Thank you.
Na ni msee tunaweza have a conversation with. Mostly nimezoea kushutiwa out. The moment umeambia msee what you do, umeambia msee what you do, they really shut you off, ama sasa wanaanza kukutreat weird, which is very, very harsh.
Mm-hmm.
You know?
Okay. Yeah.
But mtu tunaweza keti to have a conversation with. Do you unafikiriaga kuongezea after maybe your degree or diploma? Ukaulizwa saa hii unaweza taka kukua nini? Wacha na zenye umesomea.
Mm-hmm.
Tuseme upewe chance ingine. Unaweza change career yako?
Hapana.
Mi naweza.
Mbona?
Because you see, my career ni tricks. It is an evolving industry. Na inafikaga age fulani. I mean, you cannot be a DJ in your 40s and 50s. Hauwezi, not unless you really, I don't know. Ushaiona DJ wa 50 years?
So like hustle yako tu ni kukua DJ, like nothing else apart from nini being a DJ?
No, I'm a graphic designer, yes, and I'm a video editor.
Okay.
But given a chance, would you change your career?
No, 'cause nafanya career nataka, what I love.
You like, so what are you majoring on?
Obviously, yeah. PR.
Wewe unaweza pika mtu jigwithings, eh? Asikize mpaka aingie box. Ama unapiga PR hapa, na sijui. Ama nobody knows.
Inaweza kuwa ni ka skill bado. Yeah.
And that is nice. I really enjoyed my time with you. Na
Yeah, it was nice meeting you too.
hope something will start because you are not saying no. Unasema it's a maybe,
Yeah, it's a maybe.
which I really appreciate. Na I hope to many more dates with you. Ndio.
Yeah, I look forward to maybe.
Lazima, lazima itaendelea.
It's a maybe.
Sasa nimetoka date. Leo nimekuwa na date, I had 4 dates na hazikukuwa mbaya sana. Tukianza na wa kwanza alikuwa anaitwa Purity. Huyu alinikataa baada nikataa. Mimi sijaambiwa mimi ni mweusi. Nimefikiria ni light skin. Kumbe mimi ni mweusi na keusi kafupi. Alisema ilikataa lakini ni sawa.
Okay, huyo nimetoka date na huyo msee. Kusema tu ile ukweli ya Mungu, huyo msee mi hajanibamba kabisa. First of all ni mshort, ni mweusi, alafu tena ni DJ and then ako na attitude. So as for me, sijapata match yangu.
Mwingine nikaenda date ingine ya pili na madam alikuwa anaitwa Nash. She was very warm na I liked how really she dressed. She was looking good. Na si haikuwa mbaya sana, lakini ni kama mi mwenyewe ni kama sikutaka sana, but she's very beautiful na I appreciate time yake.
Si nimeenda date. Haijabamba, haijabo, iko tu hapo. Sidhani kama nimepata perfect match cause mtu hawezi sema pole huyo sasa hata mtapelekana naye wapi. Cause najua at one point lazima mtu atakosea. Haizi expect mimi niseme pole na yeye asiseme, so ni sawa, tutajaribu next time.
Hiyo date ingine ilikuwa ya Maya. Maya alikuwa ametoka zile side za Taita, alikuwa Mtaita. We had a very good time and I really enjoyed our time together. Na haikuwa mbaya, haikuwa mbaya.
So nilikuwa date leo. Hakuwa mbaya hivyo sana, though venye tulipelekana ikafika mahali mtu anasahau really. Atasahau kama tuna date. Mi sijaona, sijapata yani.
Alikuwa anaitwa Cynthia. Cynthia kutoka hapa Tharaka Nithi. Na all in all, tuseme Cynthia ni kama ni yeye anaweza kuwa perfect match yangu. Hivyo tuko sasa.
So mi nimekuwa date na naweza sema haiko haijabo sana. But mi sija feel kitu yenye nilikuwa natafuta kaa nimepata. Juu one, na feel huyu msee ameniuliza swali moja mara mob sana, plus na feel hayuko decided. Like you don't choose a career and then unafikiria vile utaanza kuichange cause juu ya miaka. So na feel like hajui kitu yenye anataka. Tena na feel ana rely sana on the tribe side and so bado mi sijapata kitu natafuta. So maybe next time.